Bila shaka karibu katika sehemu ya tatu ya mazungumzo haya ambapo tunataka kuelekea sasa Nyeri kuweza kuzungumzia salamu za juzi ambapo tulimwona Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakizunguka katika ikulu ya Nairobi kuangalia ujenzi ambao unaendelea, marekebisho katika ikulu hiyo. Ni sehemu iliyoibua minong'ono, ikionekana kama ni baadhi ya zile sehemu angalau kupunguza lile joto ambalo lilikuwepo katika taifa hili. Na je, salamu hizi zina maana gani katika lingo ya kisiasa hususan katika eneo la kati? Clement, salamu hizi za Uhuru na Ruto, je, unadhani kwamba Uhuru naye atamshika mkono wakati huu kumwingiza tena Ruto mlimani?
Naam, shukrani sana Yeri. Ni kweli kwamba mwisho wa juma tulishuhudia tukio ambalo si la kawaida, zile salamu kati ya Rais William Ruto na rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta, na hizi ni salamu ambazo zimechukuliwa tu na hisia mbalimbali. Kuna wale ambao wanasema kwamba sasa huo tu ndio mwanzo wa mwamko mpya wa mambo ya kisiasa, hasa katika eneo hili la Mlima Kenya. Lakini hapa nataka nizungumze na wakili Stanley atueleze hali iko vipi. Je, tuliona Rais William Ruto alisalimiana pale na Uhuru Kenyatta wakati Uhuru Kenyatta alizuru Ikulu pale juma likiisha. Je, hii inamaanisha kwamba kutakuwa na athari yoyote ya siasa za Mlima Kenya?
Kwangu kwanza nataka kusema ya kwamba ile kitu itendeka, sijui kama watu wanaelewa nini ilikuwa inaendelea pale State House. Ya kwamba kulikuwa na mkutano wa SADC na ile inaitwa East Africa Community, na tuliona Emmerson Mnangagwa, the president of South Africa, alikuwa pia amefika ile siku pale. Na kuna ile mazungumzo ya amani inayoendelea kule DRC Congo. Na rais the former president ni mmoja wale wamechaguliwa kama panel of peace facilitator within Africa na African Union, ndio waongoze ile mazungumzo, ndio amani iweze kurejea huko DRC Congo. Kwa hivyo hapa nikiangalia kwangu ilikuwa ni vile rais mwenyewe aliamuriwa na au afike pale katika ile kikao, kwa sababu kikao ilikuwa Kenya na ile nchi inaongoza ni Jamhuri ya Kenya ikiongozwa na Rais Ruto akiongoza East African Community. Na kwa hivyo lazima Uhuru Kenyatta angefika pale. Sasa ile pale ukiangalia ni vile unakaribisha mtu unamwambia karibu nyumbani, karibu kwa kikao, na lazima angefanya hivyo, hakuna njia nyingine. Haikuwa zile handshake kama ile tuliona ya 2018 between Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, sio hiyo. Pale ndani kulikuwa na mazungumzo kuhusu DRC Congo, si kuhusu Kenya. Tena tukiangalia vizuri sana, kama kuna handshake ilikuwa inatarajiwa, tungeona rais peke yake akiwa katika pale State House, kama vile tuliona Uhuru Kenyatta na Raila Odinga fanya ile kusalimiana, ndio ikakuwa handshake. Kwa hivyo saa hizi hapa ni pale unasema you steal the match, you steal the show. Hapa tunaona hapo Rais Ruto alijajaruka akasema wacha nitokeze pale nipigwe na huyu mtu rais, the former president, kwa sababu anajua pia rais ako na ile influence katika Mount Kenya region, na kwa hiyo anataka kuchoose the show. Tena tunajua the president currently amekuwa na ile difficulties in governing the country. Tumeona amekimbia Central Nyanza region. Tumeona sasa hao wameanza kupasuka pasuka. Wengine wanasema we are not supporting him, wengine wanasema tunakusupport. Anaona ile political base alikuwa anataka kupanga huko ni kama inaguka. Kwa hivyo lazima rais angejaribu ku steal the show, ndio aonyeshe watu wa Mount Kenya ni kama hakuna kitu kingine inaendelea hapa ndani, sisi tuko tuna rais peke yetu. Lakini pia ukiangalia kuna picha nyingine amepigwa hapo kando na mtu anaitwa rais wa South Africa, wamepigwa Uhuru Kenyatta na au rais wa Zimbabwe Emmerson yeah. Kwa nini hiyo hatuongei mambo yake, tunaongea juu ya Uhuru Kenyatta na Ruto. Kwa hivyo sitaki kusema ya kwamba ilikuwa handshake. Pale ndani kulikuwa na ile gumzo Gumzo kuhusu DRC Congo ndio ilikuwa inaendelea pale, lazima Uhuru angefika pale, na hatujaiona Rais Ruto ameita Uhuru Kenyatta pale ndani since he took over the presidency. He has never called him. The only time we saw him, tulimuona pale Ichaweri, hatujamuona huko State House mara nyingine. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Haya, sawa. Na tukimalizia pia, jana Rais Ruto amesema kwamba yeye ndio rais mwema kabisa ambaye taifa la Kenya limewahi kuwa naye. Pengine wewe hisia zako zipi hapo?
Mi kama mwanasheria nikisoma, tulikuwa tunasoma ile kitu tunasema you don't give evidence of general reputation. Penye wewe unakula, penye wewe unasheka, venye wewe una behave, huwezi patiana hiyo evidence. Hiyo evidence ni watu wanapatiana. Ni Wakenya inafaa waseme what kind of president he is. Inafaa asikize ground, asikie venye watu wanasema. Wanasema yeye ni namna, kama anasema ako na hizo genes, ako na gene ya genes za Mzee Jomo Kenyatta, ako na ya Moi, ako na ya Kibaki, ako na ya Uhuru. Sasa what kind of president is he? He should have his own gene to address the issues in the Republic of Kenya. We are living in different times. We are not living in times of Kenyatta. We are not living in the times of Moi. We are living in different times in our country. We are not dealing with the times of Kibaki. Kibaki got the economy when it was negative zero. And Kibaki did a lot to convert it. We know Uhuru what he has done. We saw infrastructure being built across the country. Saizi tukiuliza how many roads has Ruto built since he took over the presidency in our republic? When you come to the education sector, what is happening? How is it working? The system of education is like, they are like even withdrawing the free primary education. Kibaki brought the free primary education to our country. If he is going to say he is going to be identified by Moi, we know what Moi did. Moi made our economy to go down. He left it negative. We left the worst period in our country for 24 years. The economy that was built by Mzee Kenyatta, it was brought down to zero by Moi. So we want Ruto to say, I have my own gene, and the needs of our republic, the needs of our republic are different. The young people are saying, we need education, we need opportunities, we need employments, we need good health cares, we need our worries to be addressed by the current government today. So now, Mr. President, kindly, let us know your gene. Let us you not call the other people's gene. Let us you identify yourself with your own specific gene and what you want to do for this republic.
Naam, shukrani sana. Bila shaka hisia za wakili Stanley Wafande hapa mji huu wa Nyeri akipinga baadhi ya zile semi ambazo Rais William Ruto alitoa na vilevile akifutilia mbali madai kwamba pengine kule kuonekana kwa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta pale kwenye Ikulu pia huenda kukawa na athari ya kisiasa, huenda kukawa pia ni ishara ya mwamko mpya au mwanzo mpya wa ushirikiano wa kisiasa. Kwa hivyo hizo ni hisia zake kutoka hapa Nyeri.
Naam, bila shaka tuki